Akisoma maadhimio hayo, mwenyekiti wa baraza hilo Kibena Kingu amesema kumekuwa na baadhi ya watumishi katika halmashauri hiyo kutokuwa waadilifu kazini kwa kutumia madaraka vibaya, utoro kazini pamoja na utovu wa nidhamu kwa ajili wao. Ametaja watumishi hao waliofukuzwa kazi ni pamoja na Teopista Chunga ambaye ni afisa maendeleo ya jamii, ambapo amefukuzwa kwa kosa la utoro kazini pamoja na kuonesha utovu wa nidhamu, kuchana barua ya onyo mbele ya mkurugenzi.
Kesi yake ya msingi ni ya utoro kazini, lakini pamoja na kuwa mtoro kazini, hata mwajiri wake ambaye ni mkurugenzi alipomwandikia barua ajieleze kwa nini hayupo kazini, alichana barua ya mwajiri wake mbele ya watumishi wengine wa halmashauri, kitendo ambacho ni kosa kubwa sana kwa mtumishi wa umma. Kwa hiyo ndugu Teopista Chunga, halmashauri inaamua kumfukuza kazi kwa makosa ya kutokuwepo kwanza kazini, utoro kazini, lakini pia kwa makosa ya utovu wa nidhamu kwa mwajiri wake.
Aidha, baraza hilo limependekeza kukatwa asilimia 15 ya mshahara kwa watumishi 9 kwa kipindi cha miaka 3 kutokana na makosa mbalimbali, huku wengine 10 wakipewa barua za onyo.
Watumishi hawa kwa ujumla wao wako 9 ambao tunawapa adhabu ya kuwakata asilimia 15 ya mshahara kwa muda wa miaka 3. Waheshimiwa wajumbe, tumekubaliana na hili?
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani wamesema uamuzi huo wa kuwafukuza kazi watumishi wasio waadilifu utaleta tija na ufanisi katika utendaji wa kazi kwa watumishi na kuwafundisha kwa wengine.
Maamuzi yaliyochukuliwa na halmashauri hasa baraza la madiwani yapo sahihi, kwa sababu maonyo mbalimbali yamefanyika kwa hao watumishi, lakini mengine yamepitiliza, imebidi tuchukue hatua ya kuwafukuza kazi na wengine kuwapunguza mshahara asilimia 15.
Sioni kama kuna baya iliyotumika, na ndio maana tumekaa kwa kina sana kuchunguza kwamba nani alihusika nini na nani hakuhusika nini. Kwa hiyo tumechukua hii ili iwe funzo kwa wengine, ili kuweza halmashauri kuendeleza na watu waadilifu.
Msisitizo kwa watumishi kuacha kufanya kazi kimazoea, badala yake wanatakiwa kufanya kazi kwa uadilifu ili kuwaletea maendeleo wananchi. Kutoka Morogoro, Jacob Sonyo, Top Habari.